CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Unapowapa hawa vijana elimu, wakikua na elimu yao, basi haya mambo mengine tutakuwa tunaishi kwenye maono yetu. Hawa vijana wakijua kwamba dini yao inasema kitu gani na Uislamu wao unawataka uwe vipi. Tusimamieni vijana wetu wapate elimu. Wakikuwa na elimu hawa wataweza wayafanya mazuri ya nchi yao, lakini watakuwa na imani ile takwa itaanza kupatikana from the beginning. Anakuwa nayo, anakuwa nayo mpaka hata akiwa mkubwa, hata akiwa kiongozi katika nafasi yoyote, hata serikalini huku, atakuwa na imani ile ya kibinadamu, atakuwa na imani ile ya Kiislamu, lakini atakuwa na imani ya nchi yake pamoja na wananchi wenzake. Haya mambo tusipoyafanya sisi, hakuna mtu atatufanyia. Nilipoingia hapa nikawa natizama nakuta X kwenye nyumba, nikajua hapa kuna kitu tutakufanya. Sasa swala linakuja lini, ndio hicho ambacho wamekizungumza. Lakini kuhakikishie na niwahakikishie Waislamu hapa na wananchi, hili jambo tunakwenda kulifanyia kazi. Changamoto tulionayo kwenye jambo hili lazima niseme hapa tufahamu. Wale wakandarasi ambao tumewapa kujenga hizi barabara, barabara ni nyingi, na sisi mara hii kiongozi wetu alitupa maelekezo ya kwamba barabara tunayoijenga yoyote tujenge kwa kiwango cha lami. Zamani mnakumbuka kwenye barabara nakuja greda anatia kifusi alafu anaondoka, si ndivyo? Sasa msimamo wa serikali hii ya awamu ya 8 unaongozwa na Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amenielekeza mimi msaidizi wake na wasaidizi wetu wengine wote, hasa wale wanaohusiana na miundombinu hii ya barabara. Barabara yoyote ya Zanzibar tunapokwenda kujenga barabara tukajenge kwa kiwango cha lami. Sasa tuna maeneo mengi tunajenga, alhamdulillah. Unaweza ukaona huku hatujaja, lakini maeneo mengine zinajengwa barabara.
Na ndio maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo tunayotakiwa hasa tujikite nayo Waislamu ni suala la kusoma sana Qur'an. Tusipoteze muda katika mambo mengine. Ramadhani haikuja watu wakae wakeshe katika mitandao TikTok, Snapchat, Facebook. Wala haikuja Ramadhani watu wapoteze muda kwa kucheza karata. Wala haikuja Ramadhani watu wakae katika tamthilia waangalie movie na mambo mengine. Basi tutakuwa tumepitwa wakati Ramadhani ina fadhila kubwa sana. Tukae tusome Qur'ani kwa sababu ndani ya mwezi huu ndio imeteremshwa Qur'an.